Dr. Samia Suluhu Hassan aliwaahidi Watanzania kwamba atawapelekea huduma za afya karibu na maeneo yao. Ndiyo hii ahadi ambayo inatekelezeka hapa. Dr. Samia Suluhu Hassan alituahidi kuwa vijana wetu hawatopata tabu kukaa maeneo mazuri kwa ajili ya kupata elimu. Leo hii kila sehemu unayokwenda majengo mazuri yamefika, lakini pia walimu wameendelea kupelekwa. Sisi ambao ni wasaidizi wake, kazi yetu kubwa ya kwanza ni kuhakikisha kwamba maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunayatafsiri vizuri na kuyapeleka kwa wananchi wake. Ndani ya ofisi yangu ambayo tuna moja ya jukumu kubwa ni kuajiri, tunaendelea kutekeleza utekelezaji wa kuajiri vijana wa Kitanzania ili waweze kwenda kutoa huduma kwa wananchi wao. Na tunapozungumza hapa ndani ya mkoa wa Tabora, zaidi ya wafanyakazi au watumishi 2,200 tumewaleta ndani ya mkoa mzima ili waje kutekeleza majukumu ya kuwatolea huduma nyinyi Watanzania wenzetu. Serikali yenu inatambua kwamba mahitaji ya Wanaigunga ni mengi, lakini pamoja na kilimo kikubwa kinachofanyika, huwezi kupata nguvu ya kulima kama afya yako Mtanzania haitokuwa katika mazingira mazuri. Na ndio maana serikali yenu ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 250 kujenga au kuanzisha ujenzi wa kituo cha afya hiki. Kituo cha afya hiki, ndugu zangu Wanaigunga, sio kwamba kimekwisha. Hili ni jengo la mwanzo, lakini baadaye yatakuja majengo mengi ambayo majengo hayo yatakuwa yanatoa huduma mbalimbali. Ndani ya jengo hili mtakapoanza kulitumia, litakapokuwa limekamilika, Watanzania nyinyi mtapata nafasi ya kupata huduma muhimu ikiwemo huduma ya wakina mama kujifungua sehemu iliyo safi na salama, lakini pia kwa wale ambao watakuwa wanajisikia kichwa kinauma kwa muda fulani watakuja kupata huduma hiyo na pia kwenda nyumbani kuruhusiwa, kwa maana ya zile huduma wanaita kwa lugha ya kitabibu huduma za nje. Kwamba huduma za nje maana yake ni kwamba mtakuwa mnakuja hospitali mnatibiwa, mkipata tiba mnarudi nyumbani. Pamoja na huduma hizo ni kuhakikisha kwamba kituo chetu hiki sio tu kinakamilika katika jengo moja, lakini kinakamilika katika majengo yote yanayotakiwa kuwepo. Ili huduma hizi ziendelee vizuri, Watanzania pia lazima tuhakikishe ulinzi na usalama wetu unakuwa vizuri. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, sisi hatuna nchi nyingine. Kama ni Msukuma Igunga, manake hauna Igunga nyingine zaidi ya hii ulionayo. Utunzaji wa amani kwa ajili ya maendeleo yetu ni kitu cha muhimu sana. Uzuri wa nchi yetu, taratibu zimewekwa sawa. Yule ambaye anahitaji kusema mwenye kero yake, viongozi wetu katika ngazi mbalimbali wako kwa ajili ya kutusikiliza. Tabia ya kusubiri mtu anatoka Chalinze kule kwetu anakuja kukwambia wewe Bwana Igunga kwamba jambo fulani aliko sawa hapa, si jambo mnatakiwa kuliruhusu. Utakapoichoma Igunga yako, yeye akaondoka kaudi kwao Chalinze, jueni kabisa ujenzi wa Igunga itakuwa ni chini yako. Ndani ya miaka 5 hii, Dr. Samia amepanga mipango mingi mizuri, mipango ambayo inakwenda kuwaimarisha Watanzania, inakwenda kuwaneemesha Watanzania, lakini pia inaenda kuhakikishia nchi yetu nguvu kubwa na spidi kubwa kuyafikia maendeleo makubwa tunayotaka. Kwa hiyo niwaombeni sana, tuendelee kuipenda Tanzania yetu.